Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa chuo cha MUHAS kwa kuandaa kongamano hili lenye madhumuni ya kumwenzi mkuu wa chuo wa kwanza wa chuo hiki marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na kutukaribisha sisi wanafamilia kwa sehemu ya shughuli hii. Tumezungumza mengi leo, lakini kikubwa ni jinsi gani ya kuendeleza yale mazuri aliyoyaacha, na tumetaarifiwa kwamba umetengenezwa mfuko wa wakfu, yani endowment fund, wenye lengo la kukusanya fedha ambazo zitaendeleza kazi zinazofanywa na chuo, ikiwemo kutoa elimu, kufanya tafiti na vile vile kutoa huduma kwa wanajamii. Kwa hivyo kama familia tunashukuru sana kuwepo hapa leo, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi mzee wetu kwa kazi ambazo alizifanya kupitia nafasi yake ya kuwa mkuu wa chuo hiki cha afya na tiba shirikishi. Kwamba wametoa maombi mawili, moja ni barabara za ndani kwamba ziwe za kiwango cha lami badala kwa kiwango cha kifusi, lakini vile vile wameonyesha wasiwasi wao kwamba makazi ya wanafunzi, yani hostel au mabweni linalojengwa sasa hivi au yanayojengwa sasa hivi yana capacity ndogo, yanaweza kuchukua vijana kama 300 tu, wakati hapa kutakuwa kuna vijana wengi sana. Kwa hiyo wametoa ombi kwamba na yenyewe hiyo serikali iangalie kuongeza nguvu ya kujenga mabweni mengine ili yaweze kukidhi haja. Nimeyapokea na nimeahidi kuyafikisha kwa mamlaka ili yaweze kufanyiwa kazi.
Leo tulikuwa na shughuli maalum ya kumkumbuka hayati Ali Hassan Mwinyi, alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alikuwa vile vile mkuu wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili ambacho kinatoa madaktari, na amehudumu kwa miaka 17. Na mtakumbuka mwaka jana nadhani tarehe 29 mwezi wa pili ndio alitutoka. Kwa chuo hiki kimefanya vizuri sana kuwa na kumbukizi, na tumefanya hivyo. Alialikwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyofahamu, naye ana majukumu mengi, lakini akamleta Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Alipokuja hapa aliweka jiwe la msingi kwenye mradi wa kujenga ndaki, jengo kubwa pale ambapo mmeliona, na ujenzi unaendelea chini ya mradi wa HEET, yani Higher Education for Economic Transformation, ambao wanajenga campus, wanaendeleza campus hapa na wanaanzisha campus nyingine kule Kigoma. Sasa mimi ningependa nizungumzie kuhusu Ali Hassan Mwinyi kwa sababu ndio siku kubwa, ndio siku yake hasa ambacho kimeamua kwamba kitafanya kongamano kila mwaka kipindi hiki kumkumbuka, lakini leo ilikuwa ni kumkumbuka rasmi na wamealika wanafamilia wote walioweza kuja, wamefika pale na kuelezea jinsi alivyokuwa anaongoza chuo na tumepewa taarifa mbalimbali na Profesa Pallangyo ambaye alikuwa makamu mkuu wa chuo wakati Mheshimiwa Mwinyi akiwa ni mkuu wa chuo. Tumesikia mambo mengi sana jinsi alivyokuwa anaendesha kazi yake, na alikuwa anakuja hapa Mloganzila mara nyingi kutembelea kuona maendeleo ya ujenzi huu. Kwa hiyo sisi kama wizara kwa kweli tumefurahi sana na mipango hii iliyopangwa na baraza la chuo hiki cha MUHAS. Vile vile wametenga fedha za wakfu kwamba watatafuta watu wachangie kwa ajili ya kusupport research, kutoa scholarship kwa wanafunzi, maendeleo ya chuo hiki. Kwa hiyo ni fedha za watu binafsi na taasisi mbalimbali watakuwa wanachangia. Lakini kwa sababu ndio wakfu hiyo imeanzishwa sasa hivi, sisi tumewaagiza walete maombi wizarani, tutenge walao fedha kidogo ili wasiende tu kwenda kuona wadau wakati hawajaweka hata kitu chochote mfukoni. Naamini kabisa hatutashindwa kutenga fedha kwa ajili ya wakfu hii. Na ni idea nzuri sana kuwa na wakfu, kwa sababu watu wanapenda maendeleo. Wakiona wakfu inaenda vizuri wataweka fedha, makampuni binafsi ataweka, ataendeleza shughuli za hapa. Na hili kongamano litafanyika kila mwaka. Tunaamini kwamba wengi tutakuwa tunapenda sasa kuja, tutasikia mawasilisho ya kisayansi, maendeleo ya tiba na kadhalika. Mwisho kabisa niseme chuo hiki kikuu cha Muhimbili cha Afya na Sayansi Shirikishi kwa kweli ni chuo kati ya vyuo bora kabisa katika bara la Afrika. Na tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameelekeza, si kwamba fedha zimekuja kwa ajili ya mradi wa HEET mlioona pale tu, lakini tumepeleka proposal nyingine kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ili tupate hela AfDB kwa ajili ya kuanzisha Centers of Excellence, vituo vya umahiri vya tiba hapa Mloganzila.
Anataka huu uwe ni mji wa taaluma ya tiba maarufu kabisa hapa Afrika. Na nadhani kwa maelekezo ya rais wetu na juhudi ambazo zinafanywa na uongozi hapa, kwa kweli Mloganzila ukisikia jina hilo tu utajua ni mji wa taaluma ya tiba maarufu katika Afrika.
Naitwa Apolinari Kamwabwa, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa sasa tumeona sisi kama chuo tuwe na siku kila mwaka ya kukumbuka yale mazuri aliyofanya na tuyaendeleze. Kwa hiyo tumepanga kila mwisho wa Februari, kwa sababu Mzee Mwinyi alifariki tarehe 29 Februari 2024. Ndio maana leo tumefanya leo tarehe 28 kwa sababu mwezi huu hauna tarehe 29. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kila mwaka. Na kikubwa ni kukutanisha wadau mbalimbali. Tutakutanisha wanataaluma, watafiti, wadau wa maendeleo, viongozi wa taasisi, sekta ambazo za serikali, sekta za serikali. Lengo ni sasa ni kuongea pamoja kwamba Mzee Mwinyi ameongoza chuo hiki kwa miaka 17. Kuna vitu vingi sana amevifanya, lakini vile vile alikuwa na matamanio. Na matamanio makubwa alikuwa naye Mzee Mwinyi ilikuwa kwa mfano kuhakikisha kwamba miundombinu inaimarika ya chuo. Leo hii umeona tumeweka jiwe la msingi katika kuanza kujenga ndaki ya tiba hapa kampasi ya Mloganzila. Sasa hilo lilikuwa ni maono ya Mzee Mwinyi. Lakini vile vile Mzee Mwinyi alikuwa anatamani wanafunzi waweze kukaa kwenye campus kama inawezekana. Tunajenga mabweni, lakini vile vile kusaidia tafiti. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hii sikukuu siku ya leo kama kumbukizi. Lakini katika kumbukizi hii vile vile tunaanzisha mfuko wa kuwa na fedha za kuendesha chuo. Huu unaitwa ni mfuko wa MUHAS wa Ali Hassan Mwinyi Trust Fund. Na maana hii Endowment Trust Fund ni kwamba mnapata fedha kutoka kwa wafadhili, watu mbalimbali, zinawekezwa mle. Sasa ile faida inayopatikana ndo sasa mnakubaliana kwamba hii pesa labda ikalipia mabweni ya wanafunzi, ilipie watafiti, kwa hiyo au ijenge miundombinu. Kwa hiyo huu mfuko tumefungua rasmi leo na tayari umeanza kusajiliwa RITA, una katiba yake na bodi imeshaundwa, na kuna sheria za nchi za kuongoza uanzishaji wa mifuko kama hiyo. Kwa hiyo uanzishaji wa mfuko, na tunashirikiana na familia ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tuna imani huu mfuko ukiwepo na ukaweza kuzalisha fedha, vile vile zitaweza kusaidia kutimiza yale maono aliyokuwa naye Rais Mwinyi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.